Kuacha utani na kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo. Hayo yamesemwa jana na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Dr. Charles Kitima alipokuwa akizungumza na mwanahabari wetu Juma Kapalatu.
Sisi kwanza tamko tulilolitoa lishatolewa na Rais wa Baraza la Maaskofu wetu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga tarehe 26 Januari mwaka 2021 kwamba corona, ugonjwa wa corona upo kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Huo ndio msimamo wetu, na tunakiri kwamba tunaona dalili nyingi za watu kufariki kutokana na yanayoitwa matatizo ya kupumua, breathing difficulties. Lakini kutokana na hili tumefika mahali tukasema vile vile Watanzania lazima wakumbushwe kwamba corona ipo na tusichanganye lugha kwa kutumia neno la matatizo ya kupumua. Sisi wenyewe tuna uzoefu kutokana na huduma za kiroho tunazotoa kwa wagonjwa na tunazotoa kwa waliofariki. Tunaona vifo vinavyotokea ndani ya jamii ile ambayo tunaihudumia. Sisi wenyewe tunaohudumia tunaathirika, tunaona tuna wagonjwa, tunapoteza baadhi ya mapadi wanaohudumia wagonjwa. Kwa mfano, si kawaida tunafiwa mapadi kila mara, mapadi wanafariki kila mara, lakini sio kwa namba kubwa. Ndani ya katikati ya mwezi wa 12 mpaka sasa hivi Februari tumepoteza zaidi ya mapadi 25. Sasa hii sio kitu cha kawaida kwetu. Tulizoea nchi nzima, kawaida unakuta ni watano, wanne, miezi mingine moja, miezi mingine hakuna. Lakini kwa sasa tunajiuliza kitu gani? Tukaona kabisa uhalisia kwamba ukiangalia na vifo vingine vyote kutokana na ibada za mazishi tunazoendesha, unaona hii ni corona, tukifuata maelekezo tuliopewa na serikali mwaka jana. Lakini tunaona manesi, masista wetu ambao wanashughulika na watu kwenye madispensari yetu, kwenye mashule na kadhalika na kadhalika, tunaona wanakutana na hii hali. Sasa tunafika mahali tunasema hapa lazima tusimame kwenye ukweli, kwa sababu dini yetu inasimamia kueneza ukweli, ukweli unaotokana na maandiko matakatifu, lakini ukweli unaotokana na wanasayansi. Ni kwa sababu hiyo tumesema tutasimamia ukweli huo, na uzuri serikali imeonyesha tarehe 24 mwezi wa pili imekuja na yenyewe kukiri kwamba corona imerudi na ipo au ilikuwepo, imekuja kwa kasi kubwa zaidi kuliko mwishoni. Tunachosema ni kwamba tahadhari tulizojifunza mwaka jana dhidi ya COVID-19 juu ya virusi vya corona, tahadhari zile zirudishwe kwa kasi na uwe ni wajibu wa kila Mtanzania kuzisimamia kwa dhamiri yake, asisubiri kuamrishwa na polisi. Na hii ndio itatusaidia kushinda ugonjwa wa corona.
Vipi kuhusiana na tahadhari kwa wananchi, lakini pia vile wanasayansi wana jukumu gani kusaidia kumaliza ugonjwa huu wa kupumua hapa nchini?
Changamoto kubwa ambayo wanasayansi wetu wanakabiliana nayo ni kwamba kutokana na serikali iliposema corona Tanzania haipo, wanasayansi walinyimwa kitu tunachoita uhuru wa kitaaluma, academic freedom, kuhusu ugonjwa wa corona ilizimwa. Hakuna mwanasayansi sasa hivi anaweza kaanzisha research yake, iwe ni msosiolojia, iwe ni mwanasheria, iwe ni daktari, akaanza kufanya juu utafiti wa corona akapewa ruhusa kufanya huo utafiti. Hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa Tanzania. Hivi wanasayansi hawako huru kutuhabarisha wanavyojisikia, lakini tunapokuwa na magonjwa ya mlipuko ni kawaida kabisa kwa serikali kuhakikisha inadhibiti utafiti juu ya hilo tatizo. Sasa katika kudhibiti, watoe uhuru wa wanasayansi kufanya hilo, halijatolewa hilo bado.
Asante sana Father.
Naam, ni mwanahabari wetu Juma Kapalatu akizungumza na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Dr. Charles Kitima. Lakini la msingi hapo, msikilizaji wa Radio 1, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya corona.